Yaani asilimia kubwa ya wanawake wako hivyo. Ukimpa mtaji au ukimpa pesa, bwana hii fanyia shughuli za labda biashara hivi au fanyia kitu, ndio tufanye tu biashara ya kinachopatikana katika ile biashara, mwanaume usitegemee, hakupi. Utasikia, kwani hii biashara yako hii, hivi vitu vyako hivi, wakati mtaji umempa wewe au pesa umempa wewe afanyie hiyo biashara. Na ukimwambia labda yani ndani hamna kitu fulani, labda masuala la mboga, hatoi. Utasikia, mimi sina hela, utanani mtaji wangu, utafilisi mtaji wangu. Mimi nimetoa biashara au mwanaume ametoa biashara ili kwamba aweze kuendesha maisha, yaani vitu vidogo vidogo vya nyumbani viweze kukizi na ile kitu, lakini yeye anachukulia ya kwake peke yake. Ndo wanawake walivyo. Kama unabisha, mpe mkeo pesa afanye biashara. Hiyo wewe haikuhusu, ila ya kwako wewe inamuhusu. Yaani tabia za wanawake ilivyo iko hivi: cha kwako chenu, cha kwake chake. Ndo tabia ya wanawake duniani hapa. Asilimia 95.9 wako hivyo. Asilimia zilizobakia hizo hawana hizo tabia. Sasa sijui wewe mwanamke wewe unaoangalia au mwanaume wewe mke wako sijui upo katika kundi gani. Uta comment hapo na usikose kusubscribe. Mimi ndo nawafungua hivyo, naachana hivyo wanaume wenzangu. Tabia hizi za wanawake wanazotufanyia sio mzuri. Na mwanamke anaoangalia hii lazima apite hii, aangalie mpaka mwisho, anajua kabisa kitu ambacho tunachozungumziwa, tunazungumziwa ukweli. Huu ukweli sio jificha na ufichiki. Ndio iko hivyo hivyo. Utake iko hivyo, utaki iko hivyo.